Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Jifundishe Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo tunakutizama hadithi inayozungumzia min fadlillahi ala nnas, fadla za Allah juu ya watu. Hadithi inatoka kwa Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla annahu qala. Anapokea haya maneno kutoka kwa Mtume, na maneno haya ni katika yale Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokea kutoka kwa Mola wake jalla jalalu, zikiitwa hadithi al-Qudsi. Anasema Mtume kupokea kutoka kwa Allah, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi Mola nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharraman, na nikaijalia hii dhulma baina yenu ni haramu, fala tadhalamu, msidhulumiani. Kipengele cha kwanza, Mola ameharamisha dhulma juu ya nafsi yake na akafanya sisi binadamu tusidhulumiane. Usimdhulumu mwenzako, usimwibie mwenzako, usimharibie mwenzako, kwa sababu hicho kitu unachokifanya cha dhulma Mola mwenyewe amekaharamisha kwenye nafsi yake. Mola hadhulumu. Naye mwenyewe ametuambia ndani ya Qur'an, wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuwa Mola wako mwenye kudhulumu waja. Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu, enyi waja wangu nyote mmepotea isipokuwa yule ambaye kwamba nilimuongoza. Fastahduni ahdikum, niombeni kuwaongoza nitawaongozeni. Hapa nituelewe, anayeongoza binadamu ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe umeongoka, usimkejeli na kumtukana ambaye kwamba hajaongoka, bali nimuombee naye apate kuongoka, na atakayemuongoza ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Tumuombeni sote Mola atuongoza. Kipengele cha tatu, ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtuhu, enyi waja wangu nyote mna njaa, nyote ni watupu katika kila kitu, basi niombeni kuwalisha nitawalisheni. Anayetoa riziki ukala ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Hata baba nyumbani ni sababu tu. Wale watoto wasije wakafikiria baba yenu anatulisha sisi. Baba ni sababu, anayefanya kazi ya kulisha ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Lau tutasema wewe upewe kazi ya kulisha, ndugu yangu, hata mtoto mmoja hawezi kumlisha, wewe mwenyewe huwezi kujilisha. Ndo pale Allahu subhanahu wa ta'ala akatuambia fastat'imuni at'imukum, niombeni kuwalisha nitawalisheni. Kwa hivyo riziki zetu ni tumuombe Allahu subhanahu wa ta'ala. Kipengele cha nne, ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu, enyi waja wangu nyote mko uchi, hamjavaa nguo isipokuwa yule ambaye kwamba niliyemvisha. Fastaksuni aksukum, niombeni kuwavisha nitawavisheni. Mavazi yetu, hali zetu, anayezitengeneza zikawa sawa ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Kipengele cha tano, Mola anasema ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, enyi waja wangu hakika nyinyi mnakosea mchana na usiku. Mchana makosa, usiku makosa. Wana aghfiru dhunuba jamia, na mimi Mola wenu nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha nitawasameheni. Ndugu yangu, anayesamehe madhambi ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, usikate tamaa na madhambi yako, rudi kwa Allah na Allah atakusamehe. Ndugu yangu, usije ukaona na madhambi mengi ukaona je, Mungu atakusamehe ama atakusamehe? La, Mola subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote, jua hilo ni katika fadhila zake. Kipengele cha sita, ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni, eleweni waja wangu, hamwezi kufika mahali mkasema leo Mungu tutamdhuru. Hakuna mwenye uwezo wa kumdhuru Allahu subhanahu wa ta'ala. Mola ashatuambia hatuwezi kumdhuru jalla jalalu. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, na wala hamwezi kufika kunufaisha mkaninufaisha mimi. Eti sisi tumekusanyana twenda kumnufaisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Kalla wa hasha, ni jambo ambalo kwamba haliwezekani. Kipengele cha saba, ya ibadi, Mola anasema enyi waja wangu, lau anna awwalakum, lau wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na binadamu wote, wa jinnakum, na majini wote, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, wakawa wote ni wema, yani sote ni wema, yani twafanya kila kitu jambo ambalo kwamba Mola ametuamrisha. Mazada dhalika fi mulki shay'an, Mola anasema hilo alijazidisha kwenye ufalme wangu chochote. Yani dunia mzima lao tutaamua tuwe wema, tuwe watuifu, hilo halimzidishii Allahu subhanahu wa ta'ala kwenye ufalme wake.
Kipengele cha nane, Mola akasema ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum, lau mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na binadamu wote, wa jinnakum, na majini wote, kanu ala afjari qalbi rajulin wahid minkum, sote tutakuwa waovu, kila dhambi twafanya sisi, kila kitu twafanya sisi. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema ma nakasa dhalika min mulki shay'a, hilo pia halipunguzi chochote katika ufalme wangu. Kipengele kingine Mola akasema lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidi fasaluni fa'ataitu kulla wahidin minhum mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Enyi waja wangu, binadamu wote, majini wote, lau watasimama katika uwanja moja na kila mmoja akaomba anachotaka, binadamu wote wa mwanzo wao na mwisho wao, kila mmoja akaomba anachotaka na kila mmoja nikampa anachotaka, basi hilo halijazidisha chochote, halijapunguza chochote katika ufalme wangu, isipokuwa kama unavotia sindano katika bahari. Kile kitakachotoka kwenye sindano basi ujue ndo kimepungua kwenye ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya mwisho anasema ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha, hizi ni amali zenu ambazo kwamba nawahifadhia nyinyi. Thumma wafikum iya, kisha nitawalipeni. Swala unazoziswali ni amali yako, Mola anakuhifadhia. Zaka unazozitoa ni amali yako, Mola anakuhifadhia. Hija unayoenda ni amali yako, Mola anakuhifadhia. Kisha siku ya Kiyama atakuja kukulipa nayo. Mwisho anasema faman wajada khairan, yoyote atakayepata khairi, mazuri, radhi, pepo, falyahmidillah, amuhimidi Allah, mshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalika, na yule ambaye kwamba amepata isiyokuwa hilo, amepata shari, ameingia motoni, amekasirikiwa na Allah, fala yalumanna illa nafsahu, asimlaumu yoyote isipokuwa ailaumu nafsi yake. Hii hadithi ndani yake tumeeleza fadhila za Allah juu ya watu. Mwanadamu akiishi jua Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka fadhila zake tele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.